Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa hapa kuungana na mwenzetu ndugu yetu Mwibaya katika jambo hili la kumshukuru Mungu sana wakati huu ambao ni wa kipekee sana. Ni wakati wa Pasaka, wakati wa Kwaresma na ni wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunafanya zoezi hili wakati wa baraka kabisa wa miezi, wakati ambao kwa upande wa Mwenyezi Mungu ni siku ambazo ni za baraka kubwa, ambapo Wakristo na Waislamu wote wamefunga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa wakati wako na kwa kupanga kwamba wakati huu jambo hili liweze kufanyika. Ametueleza kidogo historia yake Mwibaya, lakini hakufunguka sana. Na mimi najua kwa nini hakufunguka sana. Sisi watu wa kanda ya kati hapa huwa tunapata tabu sana kujieleza habari ya mali, kwa sababu unaona kama watu wataona unatamba. Kwa hiyo unapata tabu kidogo kusema. Kama alivyokumbushia mkurugenzi kwamba tulipenda zaidi useme kidogo. Na mimi nilipenda zaidi kwa sababu moja kubwa ya vijana wetu, ili wapate kupata moyo wa kuona kwamba inawezekana, kwamba unaweza ukaanzia kwenye umaskini mkubwa na ukawa mtu. Nilikuwa na babu yangu alipozeeka mifugo yake ikawa imeisha, lakini alikuwa tajiri mkubwa sana miaka ya nyuma. Sasa akawa ananiambia, we koko katali chali wanu alumuuza utelo koko kwani vilo avyo mlima jedengwa natagweleche katali chali wanu soko yaliye na mali katali alu mali zimalika. Kwa angetueleza toka alikuanzia tungeshangaa, wengine tungetoa machozi hapa, angeamua afunguke. Nasema hivyo kwa sababu na mimi nimekulia humu humu, nimezaliwa humu humu, umasikini na ujua vizuri. Mimi umasikini sisimuliwi, nimeuishi, nimeukulia, na huenda labda nilivyo inatokana na hiyo hali. Wakati mwingine nimekulia kwenye tembe. Wakati wa mvua kubwa, mnafahamu tembe linafananaje, mvua kabisa ile kubwa inaponyesha inafika mahali mnasimama, mnalala mmesimama kwenye tembe. Wazee nasema uongo? Ukisogea hapa ndwe ndwe ndwe, ukisogea hapa ndwe ndwe, ukisogea pale ndwe, inavyovuja mvua kubwa. Nimelalia kitanda cha kamba, nimelala chini, nimelalia ngozi, najua nimeumwa na kunguni, chawa namjua, papasi na wajua, wengine Kiswahili sijui nini, sinye mukupani mutupa chichi chinjikani. Najua kulala njaa kwa sababu chakula hakuna kabisa, hakuna kabisa. Nimechunga sana mifugo. Hii habari ya kutokula mchana kitu cha kawaida. Ukitoa ng'ombe, unatoa ng'ombe saa 9 au saa 10 usiku laikala, unapeleka Sagara kunywesha. Unashinda kwenye maji kule, unaondoka saa 7 saa 8. Unaanza kurudi, unapitia mitaa ya Iduo huku mpaka ufike nyumbani saa 2 usiku. Ni masaa mangapi haya? Hujaonja maji wala hujala na hubabaiki na hutetereki. Kesho yake unaenda kuchunga, kesho kutwa ratiba ni ile ile. Nimeenda shule kwa kutembea kilomita 8 kwenda, kilomita 8 kurudi kila siku, kilomita 16. Kwa wiki piga mara 5, 16 mara 5. Kilomita 80 kwa wiki. Hii si bodaboda. Kwa wiki. Kwa hiyo miaka. Kwa hiyo umasikini na ujua.
Yaani naujua na ufahamu. Kwa hiyo nina uchungu sana. Hata nilipokuja kuwa mbunge tulikuwa na huyu White, tulizunguka wilaya nzima hii. Tulilala kwenye madarasa, kwenye ofisi za vijiji, kwenye nini, kote kila kijiji tulizunguka. Na tulilala huko. Na jioni tuliongea na wazee. Naifahamu Kongwa. Maeneo mengine baada ya kuwa nimechaguliwa kuwa mbunge, nilikuwa nazunguka nyuma, naenda nalia kwanza, hii kazi nimeiomba ya nini? Hawa watu wako nyuma sana. Lakini tumepambana. Kwa miaka hii 20, Kongwa iko mahali tofauti kabisa na tulikokuwa. Ndio maana wengine wakitukana kwenye mitandao, yani moyo unaniuma, lakini nasema Mungu wangu basi wasamehe kwa vile hawajui watendalo. Nitaka zaidi Mwibaya aseme kwa sababu tuna kamila na desturi hapa katikati ya nchi yetu ambako hatumthamini mwenzetu aliyefanya juhudi akawa tajiri. Tunambandika majina Freemason. Ukimuuliza mtu Freemason ndo nini, hajui. Ah, yule anachinja watu, yule anauza damu, yule alienda kwa waganga, yule, yani imani haba za ajabu. Huwezi kuona kwenye mitandao yenu hii hata siku moja wakimthamini au wakimthaminisha na kumsifu na kumtambua mtu aliyefanya vizuri kiuchumi, hata siku moja huwezi kuona. Miongoni mwetu sisi anayefanya vizuri ni adui, anachukiwa na watu, anasemwa vibaya na watu. Mimi mara kadhaa wamekuja ma-DC wapi hapa, kitu cha kwanza wanachoambiwa, ah, huyo mbunge mtu mbaya sana huyo. Huyo, fai kabisa. Sasa wanakaa baada ya miezi 6 au mwaka mmoja wanarudi, mheshimiwa, mimi nilipokuja tu niambiwa wewe mtu mbaya sana. Mbona kila nakoenda unapendwa na watu wote? Inakuwaje? Naambia ndio ilivyo. Hapa tuko hivyo. Kwa hiyo natoa wito wa kwanza, tubadilike. Mimi sekondari, baadhi ya vyuo na kazi nilibahatika kufanya kaskazini huko Arusha, Moshi, kabla sijarudi kuwa mbunge hapa. Nilikuja mbunge nikitokea Arusha. Kule watu wao ambao wanafanya mambo yanaonekana ya kiuchumi, yani kila mtu anawaongelea vizuri. Tulikuwa na mzee mmoja anaitwa Ndesamburo kule, alikuwa mbunge marehemu sasa hivi. Tukawa tumeenda kule Moshi, lakini kwa chama kile kingine. Sasa tunawatania mama fulani, hivi huyu Ndesa mnamchagua kila siku. Naambia tuachie Ndesa wetu jamani. Ndesa ana pesa. Mpaka wanamuita jina lake Ndesa Pesa. Yaani wanamkuza hata kuliko alivyo. Sisi hapa bwana, ufanikiwe kidogo, tatizo. Utaona kwenye mitandao fulani fulani fulani. Ni wivu wa uchumi tu, wala msihangaike na kitu chochote. Ni uchumi tu. Wakishaona na uchumi mzuri kidogo, ai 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 ai. Siku moja nimekuja hapa ngakuta Tino hapo. Shughuli iko vita ya familia. Oh, karoga karoga kama nini, uchumi tu. Uchumi tu. Yaani ukishakuwa na mafanikio bwana utapewa uchawi, utapewa nini. Sasa jamani tuache haya mambo. Wako ndugu zangu pale Kongwa wana uchumi kidogo. Yaani Manyanga alikuwa hana kitu, akajitahidi na kikamera kamera, mara nini nini, akapata kigari kimoja kibovu kinaenda Mbande kinarudi. Sasa kidogo angalau ai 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 ai, Manyanga. Siku moja diwani ameenda Mlanga, wanamwambia Manyanga kanyaga Mlanga tunaua. Chawi kabisa mkubwa yule. Chinja chinja hiyo. Kisa uchumi umepanda kidogo tu. Tunayo hiyo mila. Ni kweli. Siku moja nimemtembelea Bahati, Bahati si yuko yule Bahati. Mdogo wangu tunatoka naye Laikala huko kwetu. Anazo na yeye, msimuone bwana mdogo. Sasa nimemtembelea nikamkuta shangazi yetu mmoja yuko hapo nje ya nyumba yake. Univumilie tu kidogo jamani. Leo tumekutana kufurahi. Kwa hiyo tupige michapo kidogo, au sio?
Tuambiane ukweli ya kwetu, ya nyumbani.
Ukwetu yale wenyewe. Kakuta shangazi yetu mmoja yuko pale nje.
Sasa nikatambuzana naye, nikamuuliza vipi? Akasema namhitaji huyo huko ndani. Kwani kuna nini? Anasema mimi kwangu kule njaa. Kwa hiyo sina chakula, nimekuja hapa kwa ajili hiyo. Ah. Sasa mbona huingii ndani? Anasema mimi huko ndani siingii. Wewe nenda kamwambie kwamba niko hapa. Nikamwambia kwani unaweza kubeba debe ngapi? Sasa mimi debe moja linanitosha. Debe linauzwaje? Akanitajia bei ya wakati huo. Mimi nikaongeza mfukoni, nikampa hela ya debe mbili. Alafu akaondoka. Mimi nikaingia. Namkuta Bahati yuko nyumbani kwake, sebuleni pale, kanikaribisha. Na bwana shangazi yetu moja alikuwa pale nje, lakini hataki kuingia, akacheka akasema bwana shangazi anaamini mimi Freemason. Kwa hiyo anahitaji msaada wangu, lakini nitoke nimpee pale nje kwa sababu ameshaaminishwa maendeleo yangu haya sio kawaida, ni damu za watu haya. Kwa hiyo tuna hilo tatizo kweli ni kubwa, tulifanyie kazi. Mkurugenzi, tusaidieni kupiga brush hao watu waondokane na chuki dhidi ya watu ambao miongoni mwao wana mafanikio. Hatuwezi kuambia watoto wasome sekondari, waendelee, wasome shule, wakati mbele hakuna matumaini. Haiwezekani. Lazima watu ambao wamefanikiwa miongoni mwetu tuwapende, tuwaige. Na ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi nije hapa kwa Mwibaya kutambua na kutaka na wenzangu tutambue, na nyinyi wengine nawashukuru mmefanya hivyo. Tumtie moyo asonge mbele, na kwa maana hiyo vijana wa kike na wa kiume wamuone kama ni role model, mfano wa kuigwa katika masuala ya uwekezaji, kwamba unaweza ukatoka huna chochote, lakini ukapanda taratibu ukafika mahali ukawa bilionea, kwamba inawezekana. Aliyekuwa hana chochote Mwibaya leo ana biashara ya restaurant, leo ana biashara ya kituo cha mafuta ambacho kina na supermarket pale pale.
Bilionea.
Nafikiri wilaya hii inaweza kuwa ni peke yake chenye supermarket. Leo ana magari ya usafirishaji wa mafuta na matenka. Leo ana mashine pale za kukamua mafuta ya alizeti. Leo ana mashamba. Wakati fulani anafanya biashara za kimataifa huyu. Semi zake zinakwenda Rwanda, Burundi, Malawi, wapi na kwingine. Lakini ameanza hivi hivi kidogo kidogo. Kwa hiyo kijana, na wewe anza kwa biashara halali. Kazi ni kazi. Acheni yule anayesema sijui watu wamelaaniwa, sio wamefanyaje. Labda amelaaniwa yeye. Yule anasema sijui vijana wa bodaboda wamelaaniwa. Sasa ule si wenda wazimu tu. Kazi ni mradi iwe halali basi.
Kazi.
Wewe chagua kazi uone utakalaga ba. Wewe kama ni mama ntilie, fanya mama ntilie yako vizuri, tunza pesa, endeleza kuikuza. Utafikia mahali utamiliki restaurant. Utafikia mahali utamiliki motel. Utafikia mahali utamiliki hotel. Utafikia mahali nyota moja, nyota mbili, nyota tano na kadhalika na kadhalika. Bakhresa huyu tajiri wetu mkubwa nchini,
Alianza
si alianza hana chochote, kidogo kidogo, mara si fundi viatu, mara sijui kitu gani, leo tajiri mkubwa. Uongo eh? Uongo. Lakini huyo tajiri wetu Bakhresa si anauza mandazi? Wewe nikikwambia uanzishe biashara ya mandazi, mimi niuze mandazi mimi?
lakini na mandazi yanauza.
Si anauza tu ila nazi eh?
Ndio.
Ndogo ndogo nazo anazikusanya pia. Sisi wengine tatizo letu kuchagua aina ya kazi, wakati wewe unaanza huku chini unasema biashara hii ina laana, ile ina nini nini. Biashara yenye laana wachungaji na mashehe watatuambia, lakini mimi sijasikia akisema kwamba ukifanya biashara ndogo ndogo ya mandazi, chapati, vitumbua na kadhalika, au bodaboda, kwamba biashara hiyo ina laana ya Mwenyezi Mungu. Hapana, tufanye biashara yoyote halali, tupate pesa, tuwekeze. Na unapofanya biashara fulani haimaanishi ung'ang'anie hapo hapo, maanake usonge mbele, unaacha ile unaendelea na nyingine, na vijana nao wanachukua, nao wanasonga mbele. Ni mpito. Ile hatua ya wewe kukaa kwenye moto unapika mama ntilie ni mpito. Baadaye utajiri wengine watafanya, na wewe utakuwa unakuja kupokea pesa na unasonga mbele. Hongera sana Mwibaya. Kwa kazi hii ya leo ametuambia ni miaka 6 hii kazi. Miaka 6 anapambana hapa.